Nitatoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuchangia maendeleo yenu, ambapo ni kiasi cha kuanzia kwa ajili ya kuanza mchakato wa kununua guta ambalo mmelisema. Na kiukweli sisi kama shirika kabisa tuko tayari, endapo mkinunua hicho chombo, sisi tutahakikisha chombo hicho tunakilinda kwa kukatia bima 100%. Wamama wazuri, wamama wa kikundi cha Mwanamke Imara, wanawake safi, kiukweli ninashukuru sana, lakini nimejiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mmenichagua mimi? Kwa nini mmechagua shirika la bima la Zanzibar? Nikagundua kuwa hiyo ni imani kubwa ambayo mlionayo kwa shirika letu. Mna imani kubwa na taasisi yetu, ndio maana mliona ni vema kutuchagua sisi ili kuliwakilisha shirika, kuja kusema na ninyi, kuja kushiriki pamoja siku ya mwanamke duniani. Sina budi kushiriki pamoja nanyi, tuongee, tubadilishane mawazo, tule pamoja, tucheze, tucheke. Jambo lingine naweza kusema kwamba kabla sijafika hapa, nilivyopokea mwaliko, nilifanya kwa uchunguzi kidogo. Nikasema hawa wamama ni kina nani? Niligundua kuwa ni kikundi cha kina mama wazuri ambao wamekianzisha wakianzia na watu 7, baadaye wakaenda wakawa watu 20 na sasa mko 33. Kweli ni jambo zuri sana, ni hatua nzuri sana. Ninawapa hongera sana sana kwa kuwa mmeongezeka idadi. Pia nikasema kwamba kwa kukua huku na kuongezeka na vyote hivi ambavyo mmefikia, tusijisifu wala tusifikiri kwamba safari imeisha. Safari bado inaendelea. Mnahitaji muongeze idadi ya watu, mnahitaji kukua, kudumisha umoja na mshikamano wenu, ili kwamba mkijua kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kitu kingine cha msingi kabisa kabisa katika kuunda kikundi kwamba ni kuweka misingi imara ambayo ni rafiki kwa mwanamke na kuweka sheria za kuwajibishana hasa kwenye kikundi, kwa sababu bila kuwajibishana kila mtu anaweza kuchezea maazimio ya kikundi. Kwa hiyo viongozi, mna kazi hiyo ya kuona ni namna gani ya kuongeza idadi ya watu ambao watakuwa wako tayari kufanya kazi pamoja nanyi na kutii kanuni na sheria ambazo mtakuwa mmejiwekea. Na pia kikundi hiki lazima kikue kwa sababu wapo akina mama wengine ambao hawana vikundi. Hivyo viongozi, ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba wamama hawa wanajiunga kwenye kikundi, kwa kuwa itakuwa ni chachu na nguvu ambayo itawafanya kuongeza nguvu zaidi, kutanuka zaidi Kuongeza shughuli mbalimbali ambazo mtaweza kufanya kwa urahisi zaidi, ambayo hii itasaidia kukua kwa maendeleo yenu na kwa taifa kwa ujumla. Na jambo lingine, kama viongozi wa kikundi, ni vizuri kuhakikisha kwamba mnabuni miradi ambayo itakuwa ni endelevu. Hili ni jambo la msingi sana wa mama wenzangu, kuhakikisha kwamba mnabuni miradi ambayo itakuwa ni ya msingi na ni miradi ambayo ni endelevu. Na miradi hiyo iwe ni miradi ambayo inashikika, na hata tukienda kwenye taasisi za fedha iwe ni miradi ambayo inatambulika na ambayo itatufanya tuaminike na kuwawezesha kupata fedha kwenye taasisi hizo. Kwa mfano kama taasisi za benki, ni lazima tuwe na miradi ambayo itakuwa endelevu, ni lazima tutambulike na tuaminike ili tuweze kupata hiyo mikopo katika taasisi za fedha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, viongozi ninawasihi mfanye miradi ambayo itakuwa ni endelevu na ambayo itakuwa ina uwezo wa kuwapa nafasi wa kupata mikopo au kupata nafasi ya kupata chochote kutoka kwenye taasisi za fedha. Wanawake wenzangu, msijione kama vile tuko nyuma, kwamba mko nyuma na wala hamjachelewa katika swala hili. Pamoja na hilo, tutakapofika huko mbele, ni matumaini yangu kwamba mtaweza kuwa na mipango mikubwa ya kuwekeza vitu vikubwa. Hivyo ni lazima mkubali vitu vyenu vya thamani, muhakikishe kwamba vinalindwa. Na vitu hivi vitalindwa, sio kwamba watalinda walinzi wa kawaida, watalinda labda maaskari, lakini ulinzi mkubwa ni kuhakikisha kwamba mnakata bima kwa ajili ya kuhakikisha vitu vyenu mnavilinda kwa dhati kabisa. Viongozi tufikirie kwamba tukinunua kwa mfano mashine za kusaga, mashine za kukoboa unga, mashine za kukamua juisi, mashine za kusakata labda ndizi, itasaidia sana kuongeza thamani ya bidhaa zenu mkishirikiana na taasisi mbalimbali kama vile kwa mfano SIDO na VETA, ambao hawa SIDO na VETA ni taasisi ambazo zinatumia bidhaa zetu za mashambani kutengeneza bidhaa mbalimbali na kuongeza thamani ya bidhaa zetu kuliko kama ambavyo ninaona katika wilaya yetu ya Rungwe, katika kata yetu hii ya Kiwira, wamama wengi kweli mnajishughulisha sana.
Mimi tu nimefurahi sana kushiriki na ninyi kwenye sherehe ya leo kwa sababu mwanzo wa kikundi hiki nafikiri nilikuwepo.
Amina.
Kwa hiyo ninachokiona leo mbele yangu naona kitu kikubwa sana mama yangu.
Hakika.
Hakika kumbe wanawake ni jeshi kubwa na wanawake mnaweza.
Piga makofi akina mama. Asante sana.
Neno moja tu la leo ambalo nimekuja nalo. Cha kwanza, napenda tujue kwamba dunia ni wanawake. Kwanza neno dunia kwa Kiingereza inaitwa earth.
Yes.
Neno earth ni neno la kike.
Wow.
Earth ni neno la kike.
La kike. Wakina mama mlilijua hilo? Wakina mama mlilijua hilo?
Kwa hiyo dunia ni wanawake.
Ni wanawake. Wow.
Mkiwaza kama hivi ambavyo mnawaza, mkiongezea nguvu kidogo tu, mna nguvu sana.
Wow, makofi kwetu.
Na nafikiri hilo leo, siamini kama leo tutaendelea kusema tuwa empower, kwamba tuwainue wanawake, tuwainue wanawake. Tunakoelekea sasa, kuna siku tutaanzisha vyama vya wanaume kwa ajili ya kupingana nguvu za wanawake, kwa sababu leo kiongozi mkuu wa nchi ni mwanamke.
Haswa.
Sasa mnataka nini kingine?
Piga makofi kwa kina mama. Jamani, kina mama tunaweza.
Kilichobakia tu ni maamuzi sahihi kutoka kwenu. Ndugu zangu, neno la mwisho, mama zangu na dada zangu, miongoni mwa vitu muhimu ambavyo mnapaswa kuendelea kuviongelea kwenye community kama hizi, kwenye umoja wenu kama huu, ni malezi ya jamii zetu, malezi ya watoto wetu au sisi watoto wenu. Kuna changamoto kubwa sana ipo, labda kwa sababu ya ubize wa maisha, lakini kiuhalisia jamii hii inawahitaji sana ninyi wakina mama ili ipoe. Jamii hii inawahitaji sana ninyi wakina mama ili itulie. Ninyi ndio walezi wa jamii zetu, lakini kuna changamoto kubwa sana sana za malezi kwenye jamii zetu. Kuna vitu tunapambana navyo kama viongozi, lakini ni vigumu ambavyo mngechukua hatua mama zetu kuvichukulia userious ni vyepesi sana, kwa sababu taifa ni familia au jamii ni familia na familia ni mama. Ninawaombeni sana kwenye mambo yote ambayo mtaendelea kuyasema na kukumbushana kwenye jamii hii au kwenye mambo yenu ya umoja huu, naombeni sana tusisitize sana malezi. Kwa sababu malezi haya leo unaweza ukapelekea nguvu kubwa kwenye malezi, faida yake utaiona baadaye.
Asante.
Lakini leo ukiona umeweka nguvu nyepesi kumlea mtoto wako, madhara yake yako baadaye. Kwa hiyo mama zangu, naombeni sana, pamoja na mambo yote mtakayoongea leo na siku nyingine, lakini nawasihi, naombeni mno mtusaidie kuifanya jamii ipoe, kuifanya jamii iwe jamii ya kifamilia, ya kitaifa.
Niseme ninamshukuru sana Mungu kwa uwepo wenu mahali hapa. Nimshukuru sana mgeni rasmi, binti yangu, hongera sana. Na mimi niseme mimi pia ni mteja wako sana, kwa sababu natumia bima za kampuni yako na branch yako iliyoko hapa huwa naitumia sana. Niseme mheshimiwa diwani wetu leo, ninachosikitika ni kwamba hamkumvalisha na yeye ile sare yetu ili leo angalau afanane na sisi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikundi hiki, mimi ninavyoishi KK nina wanawake kama nyie, nikatamani leo nishiriki hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa diwani, naomba niseme sijaja kama diwani, sijaja kama mgeni mwalikwa, sijaja kama mtu tofauti. Niliposikia hii kazi mnaifanya kwa kuchangishana, nilimuomba madamu wangu, mimi ni bosi wangu, nikaambia na mimi naomba kadi tatu nichangie kama nyie wengine. Kwa ndio maana mnaona ujio wangu ulikuwa unasema, nilitamani sana mimi nikae huko ili nijifunze kupitia nyie. Wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ndiye nguzo ya familia. Wakina mama ndiye nguzo ya taifa letu. Lakini wakina mama wa wilaya ya Rungwe ndiye nguzo ya wilaya yetu. Mimi kama kiongozi, tena kiongozi wa siku nyingi na ninayefahamu halmashauri yetu inajiongozaje, ninajua mchango wenu. Halmashauri yetu inakusanya mapato kwa 100%, lakini ukiangalia ile asilimia, inawezekana 80% inachangiwa na kina mama. Na wakina mama wepi hawa wa Kiwira? Wakiwira kwa maana ipi? Mmekuwa wakarimu siku za soko, siku za biashara, mnakaribisha watu wengine kutoka nje ya Kiwira, wanakuja hapa, mnawapokea, then mnafanya biashara mkiongozwa na kijana wenu, diwani wenu.
Mdogo wangu na kijana wangu Mikael. Mikael Kilaiti ni kijana wangu sana. Tunatofautianaga tu kwenye yale mambo yetu, lakini ukiweka yale mambo yetu pembeni, huyu ni kijana wetu.